Ugwe, wewe nilikupa jina na nilikupa jina la Kuna, na bila shaka huyu mama utakwenda kumkuna. Wewe hujai kunifilisha katika kazi zako.
Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakuweka juu kuliko ndoto zote. Uliniahidi siku ya furaha, leo ndio hii imenigeuka kilio cha majeraha. Tulipanga kesho yenye mwanga, pete mkononi, mapenzi ya dhahabu.
Hivi wewe umekaa na kazi ya kujiliza, unashindwa mpaka kunywa chai. Wewe mwanaume amekupa kitu gani hasa kinachofanya wewe ushinde kufanya mambo yako ukamwaza yeye?
Nampenda na ndio maana nalia kwa ajili yake. Sipo tayari kumpoteza. Nimejaribu kutafuta kila namna, nimejaribu kumdanganya hadi mimi ni mjamzito, lakini amekataa. Naumia, nifanye nini mimi?
Wanawake maji ya kwanza hatulilii mapenzi, tunalilia sasampa. Upo msichana unakaa unakonda unafubaa kwa ajili ya mtu mmoja, ana kitu gani hasa kikubwa mno? Sikia nikwambie, si unampenda? Una ujasiri? Basi hilo limeisha shoga yangu. Kuna mzee mmoja huyo, nikikupeleka atakubaruzia. Leo si anakuuliza wewe, huyo utamliza yeye, utamweka hapa. Kila unachokitaka yeye anakuwa tu ndio, sawa, nimekuelewa. Upo ziwa?
Kwa kweli nitakushukuru sana, maana nateseka sana kwa ajili yake.
Usijali, hilo limeisha. Em, changamka kwanza kunywa chai hapo. Namna hiyo, huyo ndo ninayemjua mimi. Tule.
Shekala bashaka shibala chete bashara tini shimara chete jibara chara chiri jibara chanenesa. Shima ba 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 ne. Ugwe. Nipo kwenye mbombo. Unaionaje hiyo? Ina kitu eh? Una kitu, una kitu, una kitu. Ugwe, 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 jimbombo. Iyi, jimbombo ma.
Nitanaginoni lya marung'ocha kumomera mpaga n'abanigini. Naroga mchana kweupe na hamna mtu yote anayeweza kuzungukia mazingira yangu. Niwakumbushe tu jambo moja, wakati bado sijaibiwa makende, kuna mtu alikuwa anaitwa Jasmini.
Sasa Jasmini nikisharudisha mzigo wangu sitamsumbua tena, na hata akija geto sifanyi chochote na yeye, afie mbele huko. Ila kuna mtu anaitwa Fatuma, jana nimemsikia ananiimbia vinyimbo mpaka moyo wangu uliniuma. Eti wakati ana mahusiano alitucheka sana tuliopo single, lakini baada ya mahusiano yake kufa, alivyoachwa mtufu denge, eti tena anaanza kuimba vinyimbo wanaume wote ni mbwa, labda mbwa baba yake. Na hapa nikishatoka hapa naenda kufanya mazishi, nazika virago vyote hapa. Wakulu, nimekuja kuwaomba mnisaidie nipate misukure hata mitano, ya kike mitatu, ya kiume miwili, ili niweze kuitumia vizuri nyoko. Tena nikishampata msukure mmoja mwenye T3, yani titi, tumbo na tako, huyo nitakuwa namtumia kama mke wangu. Na simba akikosa nyama huwa anakula nyasi. Ohambile hii talembe kumomera mpaga na banigini. Hii itawasumbua sana watu kujua ni lugha gani, lakini niwakumbushe jambo moja. Hakuna mtu anayetoka kusini, kaskazini halafu akawa fara. Si mmeanzisha vita? Vita ni vita mura. Na hapo utakuwa ukai. Si unapenda mbwai? Hii mbwai umeleta kwa Uruguay. Igoko lya mwagoligo nzala yenu, nolonano kaka nzala yenu. Sikia nini? Sikia kitu iko hapa. Nyeti za Mkuria zinaenda kurudi na nitasumbua kama nilivyousumbua mtaa, na watu wataenda kujua kama T3 sio titi, tumbo na tako tu, bali kuna 9, 3 na 5. Ni namba ambazo naweza kucheza. Kwa mimi ni mchezaji huru. Hapa kuna watu wanasema sema mtaani kwamba wamekuja kama mazombi, alafu zombi hawamjui ni nani. Itazame hii sura kwa makini. Zombi ni nani? Zombi. We zombi.
Oh. Nilikuamini kwa moyo wangu wote, nikakuweka juu kuliko ndoto zote. Uliniahidi siku ya furaha, leo ndio hii imenigeuka kilio cha majeraha. Tulipanga
Kadika, utaendelea kuniliza mpaka lini? Utaendelea kulia humu ndani hadi lini? Ona sasa, wangekuchoma moto huko. Ni siku ya pili leo hujarudi ndani. Mume wa mtu, kama msamaha nimesha kuomba vya kutosha, au wewe ndio ulikuwa unanitafutia sababu? Niambie nijue. Nimechoka kulia humu ndani. Badilika mume wangu.
Nilimpa moyo wangu wote, nikafumba macho nikiamini Kila usiku nilimwombea asije akanisaliti, lakini nyuma ya tabasamu lake kulikuwa siri za maumivu. Machozi yakaanza kunitoka, nikabaki najiuliza.
Nini?
Mbona inaniuma sana mwanangu, jamani.
Basi pole, utakuwa usijali.
Shangazi. Fei, Fei, mwanangu, tumbo linaniuma sana, alafu nimeota ndoto mbaya sana.
Hapana, hii ni hali ya kawaida kwa mjamzito. Pindu lake limekaribia, labda cha kusaidia tumchukue tumpeleke hospitali.
Da, hii kweli fedhea. Yaani dakika za mwisho mimi naletewa dharau. Afu muuni kichizi nimependa. Yaani nalia kwa sababu ya mchumba. Tena nimefanya kila kitu kwa ajili yake. Da. Sema nini? Nitajua namalizaje. Mimi si ndo sela. Namaliza kama chizi. Ngoja niingie kwa bibi. Bibi! Bibi! Oa bibi! Oa bibi! Hii haina uchawi wala nini. Njia zako sinazijua. Nitajua wapi pa kukupatia.
Oh.
Sikiliza mzee. Sijaja kuchamba umbea. Mtolee bibi yangu ndani.
Wewe umelogwa au chizi? Wewe unasemaje?
Mzee, wewe unaongeaje hivi? Wewe si ndo bahasha yake?
Bibi yako nimemchukua mimi? Wewe mtoto una adabu wewe kweli wewe? Au umelogwa wewe? Na aliwashika wewe. Anakaa humu ndani bibi yako wewe? Wewe mtoto umelogwa inawezekana. Bibi yako wewe namchukua mimi kweli wewe mtoto wewe unalala wewe?
Oa mzee, usinifanye mimi pimbi. Unaniambia bibi yangu hayupo na wewe ndo unatoka naye? Wewe si ndo bahasha yake? Usiniletee hizo habari.
Toka. Nakwambia na toka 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 toka.
Subiri nakuja.
Njoo, njoo, njoo. Wawa. Ugwe wamenye kiwembe.
Shoga yangu, kichaka hicho hapo. Naomba uchukue huu mzigo ukafanye kama mtaalamu alivyokuelekeza. Chonde chonde usivurunde.
Sawa.
Nakutegemea kwenye hili. Chap chapu, hakikisha hakuoni mtu.
Ugwe. Naona leo umekuja nyumbani kwa Kiwembe, mzee wa mishenyento nshwa. Sasa nataka nikupe dose. Leo na zawadi yako hii hapa, andundundu andindindi. Naona unavyolitamani, unajirambaramba aramba alam. Mimi huwa sicheki na watoto wadogo. Kula hiyo.